Hii ni Mtoro TV.
Na wakati Uislamu Kilwa kulitoka watu kwenda Madina, wakafika wakakuta kama wiki moja mbili hivi Mtume amefariki, lakini waliwakuta maswahaba kina Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali na wale maswahaba wote wapo. Ambacho hakupata bahati ni kwamba wanafika kama wiki mbili hivi Mtume ameondoka duniani. Kwa hiyo sisi tungekuwa na maswahaba, lakini hatuna maswahaba, tuna attabiun, watu ambao wamewafuatia maswahaba kutoka Tanzania. Sasa tunatengeneza hicho kitabu kije kiwe ni mirathi na kumbukumbu na historia, vijana wetu baadaye waweze kuja kusoma. Nataka kukitengeneza na tutakitengeneza katika lugha tatu, lugha ya Kiswahili ya kwetu na lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza, ili kiweze kutumika. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kukusanya habari, lakini kwa ufupi tu sisi, hata mimi mwenyewe nilikuwa nauliza siku nyingine, kwa mfano nikienda katika mikutano nje huko, lini umeingia Uislamu Tanzania? Mimi naambia Uislamu uliingia muda mrefu. Yani dakhala al-Islam fi Tanzania qabla hijrati an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-Madinati al-Munawwara. Ndivyo ilivyokuwa, ndio taarikhi inasema hivyo kwamba Uislamu hapa Tanzania umeingia kabla mtume kuhama kwenda Madina, kwa sababu ile safari ya Habasha ile ndio iliyoteremsha watu chini mpaka wakaja wakafika huko. Ile ilikuwa ni kabla ya hijra. Kwa hiyo Uislamu kwa maana hiyo umeingia zamani, lakini je, umeandikwa hiyo habari? Watu wanajua hiyo? Ili tusije tukaenda mahala, mimi niliulizwa hivyo kwa sababu watu walikuwa wanaona kama huku labda dini hamna hivi, hata Waislamu wenyewe labda mijitu mijingajinga hivi haielewi kitu. Ngambia hasha wakala, mimi mkali kidogo. Ngambia hapana, Uislamu umeingia kabla mtume hajahamia Madina. Yule jamaa nyamaza kimya, maana kwao hawajaingia hivyo, kwao ulikuja baadaye. Nilipomueleza Uislamu umeingia kabla mtume hajahamia Madina, alinyamaza kimya kwa sababu yeye kwao haukuingia hivyo. Sasa hiyo tarehe lazima iandikwe, hatuwezi kuachia. Lakini pia kuna historia ya baraza. Baraza limeanzaje? Kabla ya baraza kulikuwa na nini? Baadaye kuna kitu gani? Lazima tuandike, na ndio maana nawaambia mashehe tufanye mkono wa kuandika andika mambo mengi, tuwe na tabia na silki ya kuandika mambo mengi. Wenzetu Waarabu wameandika vitabu vingi sana, hata mambo ya nani nani wanaandika tu, kila kitu wanaandika. Sisi hamna kumbukumbu, haijulikani Uislamu uliingia lini, baraza nalo haijulikani lilianza lini, nani na nani alishiriki, ilikuwaje, kwa nini ilivunjika East Africa Muslim Welfare Society ni lini? Watu hawajui. Lazima tuandike. Kwa hiyo tumeanzisha masuala ya historia ya baraza, kijitabu na kumbukumbu za historia ya Uislamu kuingia kwake Tanzania na Afrika Mashariki. Tunatengeneza hiyo insha Allah Taala. Kwa hiyo mnaokwenda mahujaji, tuombeeni dua na muombee hizi kamati zinazofanya kazi hii, Mwenyezi Mungu azipe taufiki zimalize kazi yake vizuri. Lakini watu wanasoma katika shule wanasoma vitu vya ovyo ovyo tu, hata madrasa hakusomeshwi. Lazima tusomeshe na mambo yetu pia. Katika somo la at-tarikh, Sheikh Walid, lazima kimalizika kijitabu hiki msomeshe Sheikh Al-Hadi, msomeshe, mweleze Tanzania Uislamu uliingia lini. Hatuwezi kuwa watu ambao hatujui Uislamu umeingia lini katika nchi, lakini tunafanya kazi kubwa. Mimi mwenyewe nimeandika mpaka mahali pazuri sana, mpaka bandari iliyo baina ya Bagamoyo Saadani pale na baina ya Tanga, ile bandari ya mwanzo sana, watu wanatoka China nini wanakuja pale, Waarabu wanatoka karibu nani Mashariki ya Kati kwa maana ya Arabuni na Mashariki ya mbali kwa maana ya China na walikuwa wanakuja pale, wanafanyaje? Haya mambo lazima yaandikwe. Imeeleweka vizuri eh?
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa pili.
Bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulua ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulua imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.